Majeshi, majeshi. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie nakusalimu kwa jina la Yesu. Mwambie leo utapata raha sana. Hebu simama pale ulipo, wasalimie watu wawili watatu. Na kama wewe ni mgeni, umekuja kwa mara ya kwanza kabisa, makofi haya na vigelegele ni kwa ajili yako. Hebu wasalimie watu wawili watatu, waambie leo utapata raha sana. Hebu mshangilie tena Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Alafu ongeze tena makofi na vigelegele kwa ajili ya wageni wetu. Alafu jipigie mwenyewe tena makofi kwa kuja nyumbani kwa Bwana. Ninaomba ukae. Baada ya mfungo wa siku 40, kazi yangu iliyobaki ni moja tu, kuendelea kukuandaa kwa bidii sana kupokea zile baraka ambazo zinakuja. Kuna ongezeko ambalo linakuja, na ongezeko hili litawapata watu wengi hawajajiandaa. Sasa leo nataka niongee na wewe ujiandae, kwa sababu kwenye kila ongezeko huwa lina vita yake. Kila hatua ya maisha unayoipita kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine huwa kuna vita yake. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie vita ya ongezeko. Ya kwamba kuna watu wengine ushaanza kuisikia sikia, lakini kuna wengine kwa sababu haujapata mwelekeo vizuri, unaelekea wapi, hata vita huwezi kuisikia, wala huwezi kujua kwamba waga kuna vita. Lakini pia ukitaka usipate vita kabisa kwenye maisha kama mtu wa Mungu, wewe achana na kufanya jambo lolote. Achana na huduma, achana na biashara, achana na mambo ya kuolewa, achana na mambo ya kuoa, achana na mambo ya kuzaa watoto, achana na kila kitu, na hautapata vita yoyote. Haleluya. Lakini kama ukiamua nataka kuolewa, kijana, jiandae kupigana vita. Kama unaamua nimeolewa, nataka kuzaa watoto, na watoto wenye maana, maana yake unaweza ukazaa tu alafu ukazaa makopo makopo tu. Kila ukitaka kuzaa, kila ukizaa alishachukuliwa, yaani ukazaa watu hawana maana. Lakini kuna watu ambao walikaa hawakupata watoto, lakini siku walipozaa, tunamwona Hana amekaa muda mrefu hana mtoto, lakini siku alipozaa akamzaa Samueli. Kwa hiyo kama unataka kumzaa Samueli, ni lazima upigane vita. Mke wa Manoa tasa, ili amzae Samsoni, ilibidi mpaka malaika atumwe kutoka mbinguni kuja kuondoa vita yake, na alipozaa akamzaa Samsoni. Kwa kama unataka kumzaa Samsoni, kuna vita ya kupigana pale. Sasa mimi nataka nikuandae kwa ajili ya baraka ambazo zinakuja kule mbele, ambazo nyingine zitaambatana na vita. Na nataka nikuandae kwa sababu inawezekana mwingine unapitia vita leo kwa sababu hiyo vita ni kukuzuia kwenye baraka zile unazoziendea. Haleluya. Kwa hiyo somo langu leo linaitwa vita ya ongezeko. Nataka tujifunze namna ya kuishinda vita ya ongezeko. Lakini nataka pia niiweke kwenye akili yako ya kwamba kwenye kila ongezeko utakalokuwa unalipata, aidha kama kanisa kwenye huduma lazima tupate vita. Na kama unatuona leo tupo, ujue kuna mahala ambako tumeishinda vita fulani, ndio maana tupo. Haleluya. Yaani kama Ili tutoke hapa tuende mbele zaidi, kuna vita iko hapo mbele ambayo tunatakiwa tuipigane na kuishinda hiyo vita. Nenda pamoja na mimi kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 26. Kitabu cha Mwanzo sura ya 26, Biblia Takatifu, kitabu cha Mwanzo sura ya 26. Ninasoma kuanzia mstari wa kwanza. Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote. Nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako. Kwa hiyo Biblia inaongelea, ukisoma Biblia ni kama vile ni historia, lakini kila neno ambalo limeandikwa kwenye Biblia limeandikwa kwa lengo la sisi kujifunza. Kwa Biblia inapomwongelea Isaka mtoto wa Ibrahimu, ni kana kwamba kulikuwa na njaa wakati wa Ibrahimu, alafu wakati wa mwanaye Isaka na kwenyewe kuna njaa. Kwa hiyo mtu ukiwa unasoma Biblia, kama unapenda kusoma tu kama routine, kama vitabu vingine, unaona mwendelezo wa njaa. Lakini njaa iliyosababisha Isaka kwanza awaze ya kwamba niame hapa nilipo, nihamie kwenye nchi ya Misri, niache kazi ninayoifanya saa hizi, nihamie kwenye kazi nyingine. Lakini Mungu akamtokea Isaka kwenye njaa, katikati ya matatizo, akamtokea Isaka anamwambia, usiwaze kuondoka hapo kwenye hilo tatizo. Unawaza, je, Mungu anafurahia matatizo ya watu? No, hafurahii. Isipokuwa kila tatizo, sema kila changamoto, sema kila ugumu anaopitia mtu wa Mungu huwa umeruhusiwa na Mungu kwa lengo la kumjenga mtu huyo na kumpeleka hatua nyingine ambayo ni hatua ya kimungu. Baba yetu alitufundisha siku moja, anasema ukitaka kumuua mtu wa Mungu mlokole, ukitaka kumuua mtu wa Mungu ukamfanya asiombe na ukataka kuyatawala maisha yake, umpe kila kitu. Ukimpa kila kitu, sasa wewe hapo ninapokuona ungekuwa una kila kitu leo, ungekuwa una Range Rover umepaki mahali, una nyumba 3 4, una biashara na kuingizia hela vizuri. Leo bila shaka ungekuwa umeenda kwenye biashara. Wengine wangekuwa leo ndio siku ya kupeleka gari service. Unajua baba, nimebarikiwa sana sasa haya magari, unajua Mungu anapokupa inabidi ufanye na service kwa wakati. Kwa hiyo Jumapili sitakuja ibadani kwa sababu ninakwenda kufanya service gari yangu. Kwa hiyo watu wengine sasa Mungu anawapeleka hatua kwa hatua. Hebu sema hatua kwa hatua. Anakubalance kidogo unavyo, kidogo kidogo, alafu baadaye analeta njaa ili ikufanye ukae utulie, usikilize, ujiandae. Lakini nina uhakika na jambo moja, ya kwamba kwenye kila hatua, hata kama umekaa muda kiasi gani, unafanyiwa maandalizi kwa ajili ya baraka ile inayokuja. Hakuna mtu yeyote anayemwamini Mungu ambaye atapita kwenye hatua ya maisha isiyokuwa na maana mbele za Mungu. Hakuna hatua yoyote ambayo anapita mtu wa Mungu ambayo Mungu hajaikusudia. Kila hatua unayoipita kulingana na kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 28, ya kwamba kila mtu ambaye ana kusudi la Mungu, jambo likiwa Maisha linamtokea kwa ajili ya mema. Kila jambo, kila jambo. Warumi 8 mstari wa 28, usome kwa wakati wako, ya kwamba kila jambo linalotokea kwenye maisha ya mtu wa Mungu linatokea kwa sababu ya kusudi la Mungu, na linatokea kwa wale walioitwa, kwa wale walioitwa. Kwa kuna vitu ukiona havitokei kwenye maisha yako, unatakiwa kukaa chini ukajiuliza, hivi mimi nimeitwa? Je, mimi Mungu ananipenda? Je, Mungu ananijua? Kwa sababu kama Mungu anakujua, tabia mojawapo ya Mungu ni kujisifia watu anaowajua. Na Mungu akijisifia unaweza ukapata matatizo. Tutasoma baadaye kwenye kitabu cha Ayubu. Kwa mstari wa 4 Mungu anamwambia Isaka, nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. Kwa sababu gani? Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Isaka akakaa Gerari. Isaka akakaa katika Gerari. Watu wote wa mahali hapo wakamuuliza habari za mkewe, akasema ni ndugu yangu huyu, maana aliogopa kusema ni mke wangu, watu wa nchi wasije wakamua kwa ajili ya Rebeka, kwa maana alikuwa mzuri wa uso. Ikawa alipokuwa amekaa huko siku nyingi, hebu sema siku nyingi, Abimeleki mfalme wa Wafilisti akachungulia dirishani, akamwona Isaka anacheza cheza na Rebeka mkewe. Abimeleki akamwita Isaka akasema, yakini huyu ni mkeo, mbona ulisema ni ndugu yangu huyu? Isaka akamwambia, kwa sababu nalisema nisife kwa ajili yake. Abimeleki akasema, ni nini hii uliyotutendea? Labda mtu mmojawapo angalilala na mkeo bila kufikiri, nawe ungalitutia hatiani. Abimeleki akawaamuru watu wote akisema, amgusaye mtu huyu au mkewe lazima atauawa. Hebu nenda na mimi tuangalie maandiko haya kwa undani kidogo. Isaka ameambiwa na Mungu, ubaki hapa Gerari, usiondoke, ubaki kwenye nchi ya Abimeleki. Biblia inasema akakaa kwenye hiyo nchi siku nyingi. Hebu sema siku nyingi. Amekaa kwenye hiyo nchi siku ngapi? Nyingi. Hakuna mtu anayemjua. Na siku watu walipomuuliza, huyu mwanamke uliyefuatana naye ni nani? Akasema dada yangu. Kwa hiyo maisha yakaendelea. Watu wanawaza Isaka anaishi kwenye nyumba moja na dada yake, wawili tu wanaishi kwenye nyumba moja. Lakini baada ya siku nyingi, hebu sema baada ya siku nyingi, wakati wa kubarikiwa kwa Isaka ulipokaribia, ikabidi Mungu asababishe mfalme aanze kuona mambo ambayo hayakuwa yanaonekana mwanzoni. Baada ya siku nyingi, lakini mfalme kwa sababu ambazo mimi sizijui, akawa anawafuatilia, anachungulia dirishani. Isaka akiwa anacheza na mke wake, kwa sababu ambayo siijui, akaacha dirisha wazi. Haleluya. Kwa hiyo kwa sababu ambazo hazijulikani, Isaka anacheza na mke wake ndani chumbani na ameacha dirisha wazi. Na wakati huo ameacha dirisha wazi, mfalme naye kwa sababu zisizojulikana anaamua kuchungulia mwananchi ambaye yuko nyumbani kwake na mke wake. Baadaye mfalme akagundua ya kwamba kuna kitu hakiko sawasawa. Inakuwaje huyu jamaa alisema huyu ni dada yake, lakini cheza yao huwa sio ya mtu na dada. Kwa hiyo huwa Ninataka nimwombe Mungu asubuhi ya leo ya kwamba wakati wako wa kuinuliwa ukifika, hata adui zako waanze kuona mambo ambayo hawakuyaona jana. Hata mambo mengine ambayo yalikuwa yamefunikwa, Mungu ayafunue yabaki wazi, ili kwamba Mungu anapotaka kuanza kukutetea kuanze kuonekana qualities, vianze kuonekana qualifications ambazo mwanzoni hukuwa nazo, hata kama ulikuwa nazo zilikuwa zimejificha, sasa hivi zianze kutokea kwa jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu wakati wa kubarikiwa Mungu huwa ana tabia ya kufanya mambo ambayo watu hawakutarajia. Wakati mwingine yanaonekana kana kwamba ni makosa. Ilionekana kana kwamba ni kosa Isaka kucheza na mkewe ndani huko ameacha dirisha wazi, lakini kwenye ratiba, kwenye programu ya Mungu ilikuwa imepangwa hivyo ili mfalme aanze kujua ya kwamba huyu mtu sio mtu mmoja na dada yake tu, bali ni mtu na mkewe, na ni watu ambao hawatakiwi kuguswa. Kuanzia leo kwa jina la Yesu, ninaagiza kwenye ulimwengu wa roho, mapazia yaliyokuwa yamefungwa yafunguke, adui waanze kukuona kama ulivyo, waanze kujua ya kwamba huyu sio mtu mwingine tu, bali ni mwana wa Mungu. Huyu sio mtu mwingine tu, bali ni mwana wa kifalme. Huyu sio mtu mwingine tu, bali ni Masihi wa Bwana. Huyu sio mtu mwingine tu, huyu ni kuhani, uzao wa ukuhani mtakatifu. Inaonekana kama vile ni kosa. Siku zote nimeogopa familia yangu wasijue ya kwamba mimi nimeokoka, lakini kwa namna ya rohoni ambako Mungu anataka sasa akuinue, akufunue, yanatokea mambo wanaanza kuona, wanatokea mambo wanakukutiliza, unaongea, wanakukutiliza kwenye simu, Bwana asifiwe. Wanawaza Bwana asifiwe kwa huyu tangu lini? Ameanza zamani huyu kuokoka, alikuwa anawaogopa ninyi tu. Ameanza zamani kwenda ufufuo huyu, alikuwa anawaogopa ninyi tu. Lakini wakati wa kuthibitishwa, wakati wa kudhihirishwa, Mungu anaondoa vifuniko ili uanze kuonekana. Haleluya! Kuna sifa ambazo zikionekana kwenye maisha ya mtu, huyo mtu anaheshimiwa. Isaka na Rebeka kama mtu na dada yake hawana heshima yoyote, lakini Isaka na Rebeka kama mtu na mke wake wana heshima kubwa ambayo Mungu anaweza akampiga mtu yoyote akamwagaragaza chini kwa sababu ya kasifa kamoja yako. Ninaomba Mungu akupe sifa ambazo maadui wakiziona wataogopa kwa jina la Yesu. Wewe kama mwana wa Mungu unayo sifa ya kwamba Mungu akikuangalia anakuona mwana, akikuangalia anakuona mrithi wa mbingu, akikuangalia anakuona mrithi wa Mungu. Kwa hiyo adui atakapoinuka, adui atakapowaza mabaya juu yako, ninaomba Mungu amwonyeshe sura yako ya pili ambayo inasababisha adui akimbie kwa jina la Yesu. Mfalme anachungulia. Bila shaka alikuwa na mpango sasa ya kwamba hao wamekaa muda wa kutosha, nimchukue Rebeka awe mmojawapo wa wake zangu. Alivyochungulia akaona jambo ambalo hakutakiwa kuliona. Alipochungulia akaona qualities ambazo zinasababisha Mungu amlinde mtu huyo. Alipochungulia akaona ya kwamba kuna vitu ambavyo haturuhusiwi kuvigusa kwa huyu mtu. Na mimi ninaomba kwa jina la Yesu asubuhi ya leo Ya kwamba Mungu akuangazie adui zako wakikuona waione nuru ambayo hawawezi kushindana nayo, hawawezi kupigana nayo, hawawezi kuishinda. Baada ya mfalme kusema, sema mfalme amesema hivi, akawaamuru watu wote akisema, amgusaye mtu huyu au mkewe lazima atauawa. Kwa hiyo Isaka na Rebeka mkewe wana protection, wana ulinzi wa kutoka mbinguni, wana ulinzi wa kisheria kutoka kwa mfalme. Kilichofuata baada ya ulinzi huo ndicho ninachotaka niongee na wewe leo. Mstari wa 12, Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki, na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo Mungu alikuwa anajua ya kwamba nikimbariki Isaka na sijamtambulisha sawasawa, anaweza akaonewa na mali yake ikachukuliwa. Kwa hiyo Mungu alichokifanya kwanza akamexpose Isaka. Isaka ni nani? Alipomaliza kumexpose Isaka, akampa ulinzi wa kibinadamu kabisa kutoka kwa mfalme, ya kwamba mtu yeyote atakayemgusa mtu huyu au mkewe atauawa. Mungu akajua nimeshamaliza kwenye eneo la ulinzi, sasa hivi yuko tayari kubarikiwa. Haleluya! Kwa sababu Mungu alikuwa anajua kwenye kila baraka inakuja na aina yake ya vita. Na kama angembariki Isaka kabla hajamtambulisha kwa mfalme, kabla hajamtambulisha kwa watu wa nchi, angeweza hata mbegu tu alizopanda watu wakaja kufukua. Wangeweza mazao yake yakianza kuota wakaja kuyafeka, kwa sababu Isaka alikuwa anaishi katikati yao kama mgeni, kama vile tunavyoishi duniani, ya kwamba sisi wenyeji wetu wapi? Mbinguni. Duniani tuko kwenye mission, tukimaliza ile mission tunaondoka zetu, tunarudi kwa Baba. Sasa ukiwa kwenye mission duniani, wenye dunia yao hawezi kukuelewa, wenye ulimwengu wao hawawezi kukuelewa. Ni pendo la namna gani alilotupa Baba, ya kwamba tuitwe wanaye, na ndivyo tulivyo, ingawa ulimwengu hautuelewi. Kwa ukiwa duniani unahitaji ulinzi wa Mungu, unahitaji utambulisho. Tumepata ulinzi wa Mungu na utambulisho kwenye siku za maombi ya siku 40 pale. Naamini kila mtu aliomba. Kama haukuomba bado tupo, tutaendelea kuomba pamoja na wewe. Haleluya. Lakini tulishajitambulisha, utambulisho upo. Sasa hivi ni wakati wa kubarikiwa. Lakini wakati wa kubarikiwa una condition zake. Baada ya mtu wa Mungu kupata utambulisho na ulinzi, anapanda mbegu. Haleluya. Ya kwamba ukiisha kulindwa, kama usipopanda mbegu utabaki vile vile tu. Hebu mwambie mwenzako, vita ya ongezeko. Biblia inasema mstari wa 14, akawa na mali ya kondoo. Sasa Biblia inanishangaza sana. Kondoo zinapandwa kama mbegu eti? Anasema akapanda mbegu mwaka ule, akavuna kipimo kimoja kwa 100. Kondoo zimetoka wapi? Biblia inaonyesha wazi ya kwamba mtu unaweza ukaonekana unafanya jambo moja, lakini Mungu akalizidisha likawa mambo mbalimbali. Haleluya. Pale pale ulipo leo, ninaomba Mungu akuzidishe, uzidi sana katika nchi. Asema cha kwanza akawa mkuu mpaka akawa mkuu sana kwenye nchi ya ugeni. Na ukuu wenyewe Ni ukuu ambao adui zake wamefungwa mikono, hawezi kumfanya lolote. Ninaomba wale maadui waliofungwa mikono, waliofungwa miguu, waliofungwa vinywa, waliofungwa akili, wabaki wamefungwa mpaka utakapokuwa wamefanikiwa sana kwa jina la Yesu. Mpaka utakapokuwa umefanikiwa sana kwa jina la Yesu. Mpaka utakapokuwa mkuu sana kwa jina la Yesu. Adui wamefungwa, wanaambiwa atakayemgusa mtu huyu atakufa. Kwa hiyo wanaotaka kumgusa wapo, lakini hawaruhusiwi kumgusa. Wanaotaka kumpiga wapo, lakini hawaruhusiwi kumpiga. Wanaotamani kondoo zake wapo, lakini hawaruhusiwi. Na mimi leo kwa damu ya mwana kondoo ninaweka sheria kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba chochote utakachokianzisha, popote utakapokuwa nainukia, haruhusiwi wa mwilini, haruhusiwi wa rohoni, haruhusiwi mashetani, hawaruhusiwi wanadamu, hawaruhusiwi viumbe wa rohoni, hawaruhusiwi viumbe wa mwilini kukugusa kwa jina la Yesu. Why hawaruhusiwi? Kwa maana mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mrithi wa Mungu, mimi ni mpakwa mafuta wa Bwana. Na imeandikwa kwenye kitabu cha Isaya sura ya 54 mstari wa 17, kila silaha itakayofanyika kinyume changu haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka kinyume kukuhukumu ninahukumu kuwa mkosa, kwa sababu huo ndio urithi wetu sisi wana wa Mungu utokao kwa Baba. Haleluya. Haleluya. Urithi kabisa, yani tumerithi kutokupigwa, tumerithi kutokusemwa, tumerithi kutokudhuriwa na silaha ya aina yoyote. Tunarithi. Haleluya. Sio jambo unakaa unajitengenezea. No, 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 no. Ni urithi kabisa. Nisikie mtu ambaye amerithi kwa jina la Yesu. Hasa Biblia inasema akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamuhusudu. Wanamuhusudu ila cha kumfanya hawana. Ninaomba Mungu leo wakukuonea wivu wawepo wengi, lakini asiwepo yeyote wa kukutenda jambo. Wanakuonea wivu kwa sababu kwa kawaida hauwezi kumwonea mtu wivu uliyemzidi. Ni watu wangapi hapa wanaoneaga wivu eti mtu umemzidi kila kitu? Una fedha umemzidi, elimu umemzidi, maarifa umemzidi, biashara yako inaenda vizuri kuliko ya kwake. Wivu wa nini? Ukiona anakuonea wivu sema ni kwa sababu umemzidi. Umemzidi kondoo, umemzidi ng'ombe, umemzidi. Mwaka huu sema wenye wivu watakuwa wengi. Wenye wivu watakuwa wengi. Ndio maana mimi ninakuandaa ili pamoja na vile ulivyo, pamoja na vile unavyojiona, ukiona wanakupiga vita usianze kulialia. Sisi ni majeshi ya Bwana. Nikiona wananipiga vita, cha kwanza kije kwenye akili, kije na moyoni ya kwamba ananipiga vita kwa sababu nimemzidi. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie kwa sababu umewazidi, ndiyo maana ya hiyo vita. Wakafika mahali eti mpaka Waswahili wakatunga kamsemo kao, sijajua walikapata wapi, anasema eti mti wenye matunda ndio nao. Imeandikwa wapi? Wahenga sura fulani hivi. Usije ukawa unaomba imeandikwa katika jina la Yesu, mti wenye matunda ndio unaopandwa. Utakuwa umefilisika sana. Ukiwa unaomba wewe unasema tu katika jina la Yesu Kristo, mimi ni mwana wa Abrahamu. Baba, umesema ahadi ya Abrahamu itafuatana pamoja na mimi.
Kwa nini? Kwa sababu alikuamini akahesabiwa mwenye haki. Na mimi nimekuamini, nimehesabiwa mwenye haki. Nimekuamini wewe, nimehesabiwa kuwa mwana wa Mungu. Nimekuamini wewe, kwa maana imeandikwa, wote waliompokea akawapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Na mimi nimekuamini, nimefanyika mwana wa Mungu. Na Biblia inaendelea, ndio wale waliozaliwa sio kwa namna ya mwili, bali kwa namna ya roho. Kwa hiyo mimi mambo yangu yanayoendelea kwenye mwili hayo achana nayo. Mimi ni mwana wa Mungu kwa sababu nimezaliwa kwa namna ya rohoni. Ndiyo, ni kweli kwa namna ya mwilini nimezaliwa na baba yangu na mama yangu, lakini kwa namna ya rohoni Bwana Yesu ni kaka yangu mkubwa, alafu mimi nimemwamini nikawa kaka mdogo. Anasema hivi, yule atakasaye na wale watakasao watoka kwa baba mmoja. Ndiyo maana sioni haya kuwaita ndugu zangu, sioni haya kumuita dada, sioni haya kumuita kaka. Kwa nini? Urithi. Haleluya. Kwa hiyo jamaa alivyoanza kufanikiwa ni kana kwamba alikuwa anafikiri mfalme alishasema wasiniguse. Hata kama mfalme amesema wale wenye husuda huwa hawakosi. Hata kama Mungu amesema wale wenye wivu huwa hawakosi. Yaani walikuwepo wakati wa Abrahamu, walikuwepo wakati wa Isaka, walikuwepo wakati wa Yakobo, wamekuwepo wakati wana wa Israeli wanatoka Misri, wamekuwepo wakati wa Yesu, wamekuwepo wakati wa mitume, na wakati wetu hauna tofauti sana na nyakati zao, kwa sababu sisi kama watu wa rohoni tunarithi nyakati mbalimbali. Tumekuwa watu wa rohoni kwa sababu nyakati mbalimbali zimepita juu yetu. Kwa nini? Mungu alivyokuwa anaumba mbingu na nchi, sisi tulikuwemo ndani. Wakati wa uumbaji ukapita juu yetu. Wakati Adamu anatenda dhambi, sisi tulikuwepo. Wakati wa dhambi ukapita juu yetu. Wakati Yesu anakuja kuokoa watu, na sisi tupo wakati huo. Wakati wa wokovu ukapita ndani yetu. Alipokuja Yesu anatustahilisha, anaturudisha kwenye bustani ya Eden, anaturudisha kwenye mti wa uzima ambao kwenye maamuzi ya baba zetu waliamua vibaya, wakala matunda waliokatazwa. Lakini Yesu alivyokuja anasema, mimi ndimi maji ya uzima, mimi ndio mti wa uzima. Ukila matunda ya mti ule unakuwa mzima tena. Kwa hiyo Yesu alipokuja automatically ameturudisha nyuma kwenye nyakati na kuturudisha kwenye bustani ya Eden, akiwa yeye ndio mti wa uzima, na ukila mti ule unaishi milele. Ndio maana kwenye kitabu cha Ufunuo anasema atakayevumilia mpaka mwisho, atakayevumilia mpaka mwisho atapewa kula kwenye mti wa uzima. Kwa hiyo ni ishu ya nyakati. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie ni ishu ya wakati tu. Mimi nataka nikwambie leo, adui hawezi kukuonea wivu kama haujavuna mara 100 kwa kipimo kimoja. Adui hawezi kukuonea wivu kama hajaona makundi yako ya kondoo. Hawezi kukuonea wivu kama hajaona makundi yako ya ng'ombe. Hawezi kukuonea wivu kama hajaisikia banki akaunti yako ikiwa na fedha za kutosha. Hawezi kukuonea wivu kama hajaiona biashara yako mahali. Na mwaka huu tunaouendea sasa ni mwaka ambao adui ataanza kuona. Anaona biashara ya mwana wa Mungu pale, anaona akaunti ya mwana wa Mungu pale, anaona kazi ya mwana wa Mungu pale, anaona cheo cha mwana wa Mungu pale, mpaka dunia itaaruki. Alafu wenye wivu watakapoongezeka, wenye wivu wanapoongezeka, ndio na mkono wa Bwana unakuwa na nguvu zaidi. Nikwambie jambo, sema yeye. Ukiwa hauna chochote, hata shetani anakudharau. Lakini mimi nataka nikwambie, nyakati za kudharauliana zimepita.
Nyakati hizo zimepita kwa kanisa hili, nyakati hizo zimepita kwa wana wa Ufufuo na Uzima, nyakati hizo zimepita kwa wana wa Ufufuo na Uzima Dodoma, nyakati hizo zimepita kwa mwanaume wa nyumba hii, nyakati hizo zimepita kwa mwanamke wa nyumba hii, nyakati hizo zimepita kwa watoto wa nyumba hii. Atakaye kuonea wivu atapasuka mwenyewe vipande vipande, because we are unstoppable. Yaani sisi tumefika mahali hatuzuiliki. Kama kuna mtu wa kutuzuia, angetuzuia miaka miwili iliyopita. Mfalme Farao akawaza, nikiua watoto wadogo Waebrania wataacha kuongezeka. Akaanza kampeni, anatumia watu wake mwenyewe, anasema akizaliwa mtoto wa kiume tupa kwenye mto. Lakini kabla hajatoa tangazo hilo, akawaza niwape kazi ngumu kabisa. Hebu tusome kwenye kitabu cha Kutoka, alafu tutarudi tena hapa kwenye kitabu cha Mwanzo. Nenda na mimi kwenye kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka ile sura ya kwanza. Naanzia mstari wa 6. Yusufu akafa. Kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 6. Yusufu akafa na ndugu zake wote na watu wote wa kizazi kile. Biblia inaanza story kana kwamba ni jambo baya, ya kwamba tumepelekwa kwenye nchi ya utumwa, alafu tukiwa kule wale waliotupeleka wote wamekufa. Hata Yusufu mwenyewe ambaye alikuwa ndio sababu ya sisi kwenda utumwani, na yeye kesha kufa. Lakini hao watu walikuwa na sifa moja, pamoja na kwamba waliowajua wote wamekufa, pamoja na kwamba waliowategemea wote wamekufa. Mstari wa 7, wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi, nao wakaendelea kuongezeka nguvu, na ile nchi ilikuwa imejawa na wao. Kwa pamoja na kwamba wale wote waliokuwa wamewasababisha waende utumwani, pamoja na Yusufu aliyewajua hayupo, pamoja na Farao aliyewapokea hayupo, hao watu walikuwa na sifa moja ambayo hiyo sifa imo pia ndani yako. Walikuwa na uwezo wa kuzaa, walikuwa na uwezo wa kuzalisha. Biblia inasema wakawa wengi, lakini sio wengi tu, wakawa na nguvu. Kama leo tungekuwa tunaongelea, wakawa wana elimu kuliko adui zao, wakawa wana chakula kingi kuliko Wamisri, wakawa wana elimu kuliko Wamisri, wakawa wana fedha kuliko Wamisri. Ninaomba Mungu akupe nafasi, akupe neema ya kuongezeka kwenye nguvu kwa jina la Yesu. Sasa hivi ukiwa unaongelea nguvu, huwa kuna nguvu za aina mbalimbali. Nguvu ya kwanza kubwa kabisa ni nguvu za Mungu ambazo hizo hazibishaniwi. Mtu yeyote ukiwa na nguvu za Mungu unaweza ukapata breakthrough kwenye nguvu nyingine yoyote. Lakini kuna nguvu ya elimu. Watu wakiwa wanasoma wanapata information za kutosha, zinawapa nguvu ya kumiliki maisha yao. Ingawa elimu peke yake haiwezi ikakufanya ukafanikiwa, lakini kuwa na elimu ni muhimu sana. Kwa nini? Kwa sababu itakuangazia sehemu za kupitapita ili uweze kufanikiwa. Lakini kuna nguvu ya fedha. Yaani kuna wakati mwenye pesa akiongea, wengine msionazo mnatulia kimya. Si mnajijua huko kwenye familia zenu. Yaani angalau wewe ndio unakaa afadhali afadhali. Kwa hiyo mambo hayaamuliwi mpaka ufike. Sasa walokole wengi hatuko kwenye hiyo level. Wewe wanajuaga tu kama kuna mmoja ambaye Kati sasa, sema yeye. Watakutafuta kwa lazima, kwa sababu kule tunakokwenda mashetani yatakuwepo nje nje. Mashetani haya kazi yake kubwa ni kwamba wewe umeomba siku 40 na maombi mengi uliyokuwa naomba familia itoke, ukoo utoke, ndugu zako watoke. Sasa ili watoke ni lazima mizimu imepigwa. Mizimu ikipigwa ili kuonyesha ya kwamba ulichokifanya ni kibaya, itakuwa inapagawa baadhi ya ndugu, inabidi lazima wakutafute, wakupigie simu, kuna mtu amepagawa pepo huku. Hivi waga mnasemaga aje, toka au njoo? Watajua ni toka au njoo, kwa sababu hiyo sayansi ya njoo tunayo sisi wana ufufuo na hakuna mwingine. Hiyo ni brand, hiyo ni brand ambayo wengine huwa wanajaribu jaribu, lakini wale waliochukuliwa kwa namna ya kutatanisha, sisi huwa hatusemi toka, kwa sababu hata kama ukitoa pepo na mwenyewe hayupo, huyo mtu bado atabaki hayupo. Kwa hiyo dawa yake unafanyaje? Hebu sema njoo, njoo, njoo. That is our brand. Hicho ni kisima kisichobishaniwa. Kwa hiyo watasema tu, huyo mpeleke kwa hao walokole, na walokole wenyewe wa ufufuo na uzima, sio wengine wengine, kwa sababu walokole wako wengi, ila wana wa Mungu tuko wachache. Hebu sema amen. Anayejijua kwamba ni mwana wa Mungu sema amen. Walokole wamejaa duniani, ila wana wa Mungu tuliofunuliwa tumejaa kila mahali pia. Na ni wakati ambako tunakwenda kuijaza nchi, vilima vilima, vimawe vidogo vidogo vikiwa vinakuwa kuwa milima kwenye nchi nzima, na kila mtu ambaye alikudharau jana atakutafuta. Kwa nini? Kwa sababu kuna qualities, kuna viwango uko navyo wewe hawanavyo wale. Kuna viwango unavyo hawanavyo. Kwa hiyo wanaoringia pesa zao saa hizi achana nao, kwa sababu nchi ya Gerari niliyokuwa nasoma hapo, walikuwepo watu kwenye nchi kuna njaa, lakini umo umo kwenye njaa kuna watu wana uwezo, wakilima wanavuna kwenye ukame. Kwa nini wasikutafute? Ninaomba Mungu siku ya leo, pale utakapolima, hata kama ni kwenye mwamba, kwa namna ya rohoni kugeuke. Mungu wetu ni Mungu ambaye ana uwezo wa kuchipua chemichemi ya maji katika jangwa. Ni Mungu ambaye amehifadhi maji kila mahali, mpaka kwenye miamba ya mawe kuna maji. Nina wakati huu tunapoendelea kupiga, tutapiga miamba mpaka itoe maji. Tutaamuru majangwa yatiririke maji, hata kama ukitupwa jangwani. Najua kuna mtu ambaye unapita kwenye jangwa, ninaagiza lile jangwa litiririke maji. Aliyekuweka jangwani pale aje akuonee wivu kwa jina la Yesu. Huwa kwenye maisha watu wanafanya maamuzi kulingana na uzuri wanaouona. Alikuwepo mzee Abrahamu na ndugu yake, mtoto wa ndugu yake anaitwa Lutu. Walipofika mahali wanafanya maamuzi, Lutu akainua macho. Biblia inasema akaliona bonde la Sodoma na Gomora. Wakati ule bonde la Sodoma na Gomora lilikuwa kama bustani ya Mungu dogo, kwa sababu alichagua kulingana na kile anachokiona kwa macho. Akasema mimi ninaenda kwenye majani. Akawaza ujanja ni kupata, mimi ninayo taarifa tofauti. Baada ya Lutu kuondoka, mzee Abrahamu akainua macho. Alipoanza kutazama nchi, Mungu akamwambia, umekwisha kuachana na Lutu, inua macho yako, upeo wa macho unayoiona nitakupa nchi hiyo. Ukipewa nchi na Mungu, hata kama ni kame namna gani, wewe ukitia miguu yako pale, yatabubujika maji katika nchi hiyo. Wakati wa mzee Abrahamu, kwenye hiyo hiyo nchi aliyoichagua, Alichimba visima akapata maji yanayobubujika, lakini watu wa Gerari walikuwa wakichimba visima hawapati maji, ila Abrahamu alipochimba anapata maji ya kububujika. Abrahamu alipokuwa anafuga kondoo wanazaa dabodabo. Alipokuwa akitafuta watumishi anapata watu waaminifu wanakaa nyumbani kwake. Siku moja yule yule aliyechagua Sodoma na Gomora kwa sababu palikuwa panaonekana pazuri, kwa sababu kulikuwa kuna majani kule kule, hakujua ya kwamba Sodoma na Gomora kuzuri, lakini watekaji wako mle. Sodoma na Gomora kuzuri, lakini mji umewekwa akiba kwa ajili ya uangamivu. Na mimi asubuhi ya leo ninataka nikushauri mwana wa Mungu, usichague na kuamua direction yako kwa vile unavyoona kwa macho, kwa sababu sisi ni watu wa rohoni. Wewe ni mtu wa rohoni, wewe ni mwana wa Mungu. Hata pale panapoonekana pana ukame, ujue kuna maji yatabubujika kesho. Pale pale ambako panaonekana hapana tumaini, endelea kuchimba chimba, endelea kuchimba pale, kitatokea kisima chenye maji ya kububujika. Yale ambayo yamekwisha kuwa tayari, ujue kuna mtu ameyatengeneza. Yale majani unayoyaona, kuna mtu ameyapanda pale. Yule inawezekana ameyapanda kwenye uovu, wewe achana nayo, achana nayo. Angalia ni pakavu, lakini cha kuhakikisha ni kwamba niko na Bwana kwenye pakavu hapa. Endelea kupiga hapo hapo, endelea. Ukishakuwa na uhakika ya kwamba niko na Bwana, hata kama ni pakavu namna gani, endelea kuchimba pale, endelea kuchimba pale. Kabla ya wakati, muda mrefu, utapata kisima chenye maji ya kububujika. Haleluya! Hebu mwambie mwenzako, endelea kuchimba hapo hapo, kuna maji ya kububujika. Watu wa Mungu, hatuendi kwa yale unayoyaona. Yale unayoyaona leo, they are too temporary. Yaani kile unachokiona leo, maisha yako unayoyaona leo ni ya muda kitambo kidogo sana. Hakuna umaskini utakao kuwepo milele, hakuna uhitaji utakao kuwepo milele. Na ninataka nikutangazie, ninasikia mbingu inasema ya kwamba mtu yeyote ambaye unaelewa neno hili, tabu yako ni ya kitambo. Maandiko matakatifu yanasema tabu yangu ni ya kitambo, lakini inanitengenezea utukufu wa milele. Kuna mtu anatengenezewa utukufu ambao hakuna mtu yeyote atakayeweza kuharibu. Inaonekana sasa hivi tunaenda kwa tabu, inaonekana tuko wachache, lakini kule tunakokwenda mwishoni mwa mwaka huu, maelfu ya watu, maelfu ya biashara, mamilioni ya fedha, watu wenye afya. Kama haujawahi kufuatwa ukaomba msaada wowote, wewe kwa sababu ni mwana wa Mungu unayo majibu, kwa sababu hata viumbe vya asili pia vinasubiria, vinatamani kwa shauku kubwa kudhihirishwa kwa wana wa Mungu. Na sisi wana wa Mungu tumedhihirishwa. Kilichobaki ni utekelezaji, kilichobaki ni dunia kuja kukimbilia ndani kwa ajili ya kupata msaada. Ninataka niongee na mtu mmoja. Kama unawaza hauna msaada wa kutoa, nataka nikwambie asubuhi ya leo ya kwamba kuwaza huko ni kubaya. Unavyo vitu vingi vya kutoa, dunia inakuhitaji, ndugu zako wanakuhitaji, wafanyabiashara wanakuhitaji. Maadamu umedhihirishwa, wote watakuja. Ukichelewa kutambua jambo hili, utapatwa kwa dharura. Na Mungu akitaka kufanya jambo huwa hasubiri eti uwe tayari. Hasubiri, hasubiri, asubiri. Maadamu ni wakati wake wa kufanya, atakufuata popote ulipo, atakuja kukuchomoa huko na utakwenda, utakwenda tu. Wengine wanawaza mimi sijaitwa, sina huduma yoyote. Unajidanganya. Na niko hapa kama mjumbe wa Mungu kukwambia, niko hapa kama sauti ya kutoka mbinguni kukwambia, huo ni udanganyifu ya kwamba mimi sina chochote, mimi sijui chochote. Mungu alishawahi kutumia punda Kuongea na mtu kumrudisha kwenye mapenzi ya Mungu. Je, wewe ambaye Roho wa Bwana anakaa ndani yako? Ndiyo maana Yesu, siku moja nikawa nasoma Biblia, alafu nikawa namsikiliza dadi anaongea vitu ambavyo saa nyingine huwezi kuvielewa, lakini Roho Mtakatifu akaniambia hivi, Biblia imeandikwa kwa ajili ya vizazi mbalimbali, na inapofika mahali mtu akaliona andiko linalomuhusu huwa anajisomea mwenyewe. Yesu akaingia hekaluni, akapewa chuo cha nabii Isaya. Hakufungua sura ya kwanza, hakufungua sura ya pili, hakufungua sura ya tatu, akaenda mpaka kwenye sura ya 60 kule, akaanza kusoma mahala panapomuhusu. Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta. Alipomaliza kusoma akawaambia, neno hili limetimia masikioni mwenu. Ni kwa nini andiko limeandikwa kwa ajili yake? Limekaa mle miaka zaidi ya 400. Alipokuja mwenyewe akalitafuta, akalisoma. Nataka nikutie changamoto, mwana wa Mungu. Kuna maandiko yako kwenye Biblia yameandikwa kwa ajili yako miaka elfu iliyopita. Mengine yako kwenye kitabu cha Mwanzo, mengine kwenye kitabu cha Kutoka, mengine kwenye Kumbukumbu la Torati, yaani yapo sehemu mbalimbali. Kwa hiyo wewe mwana wa Mungu, dumbukia mle ndani, alafu tafuta andiko moja linalokuhusu. Siku moja nikiwa na peruzi peruzi ninasoma huku namwomba Mungu, nikakumbuka, nikafika mahali jicho likatua kwenye andiko linalonihusu. Anasema, heri mtu yule aipendaye sheria ya Bwana, na sheria ya Bwana uitafakari usiku na mchana. Mtu huyo atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, hautaona shaka wakati wa ari, na kila alitendalo litafanikiwa. Nikasema andiko hili limetimia masikioni mwangu. Kwa hiyo leo nikiwa natembea, najua nikitaka kwenda kuhubiri, nikiamua kufanya biashara nitafanikiwa, nikifundisha kama mwalimu nitafanikiwa, na kanisa la maelfu. Sababu nini? Nimeliona hilo andiko. Nikisimama kama mwalimu nikifundisha, najua mafanikio yako mbele hapo. Hata kama Mungu angenielekeza nenda kafanye biashara, najua mafanikio ya biashara yako pale, kwa sababu ameniita akaniambia kajenge kanisa la maelfu Dodoma. Ninajua kwa uhakika kabisa ya kwamba kanisa la maelfu linakuja. Kuna wakati unakuja humu ndani tutakuwa tunapotezana. Unakuwa unamtafuta uliokuwa unamjua, hata hujui kama amekuja ibadani. Kwa nini? Kwa sababu tutakuwa maelfu ya watu. Wewe kwa sababu unatuona leo tuko wachache, kwa sababu kuna mchawi analoga mahali, hawezi kufanikiwa, kwa maana imeandikwa, kila silaha itakayofanyika kinyume changu haitafanikiwa, na kila ulimi wa mchawi, ulimi wa mganga, ulimi wa mwenye wivu, ulimi wa mwenye fitina utakaoinuka kinyume changu, ninahukumu mapema, na hukumu mapema kuwa mkosa. Kwa nini? Kwa sababu tuko kwenye njia ya kufanikiwa, na wewe utafanikiwa kwenye kila ulitendalo. Lakini qualification, kanuni ya kwanza, tafakari neno la Bwana.
Litafakari, litafakari, litafakari. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mimi ninakwambia tu kule tunakokwenda, hebu mwambie mwenzako tunakosonga kule ni kwa moto sana, ni kwa moto sana. Wewe unayewaza huna chochote, leo nimesikia kutoka mbinguni ya kwamba wewe ni silaha ya Bwana. Kama ni submachine gun, magazini yako imejaa risasi, na wewe ni risasi ya Mungu ya kuangusha adui kwenye kizazi hiki. Wewe ndio kombora la Bwana ambalo atalitumia kusambaratisha wale wote ambao watasimama kinyume na kanisa. Na ninapoongea habari za kanisa, ninaongea mwanamke aliyeketi hapa, ninaongea mwanaume aliyeketi hapa, ninaongea wale wanaoniangalia online, ninaongea watoto walioketi hapa, ninaongea watu wengine ambao watasikiliza neno hili kesho, kesho kutwa, mpaka mwisho wa mwaka huu. Nikawa naongea na mtu mmoja, tumeongea mambo mengi. Baadaye akaniambia, unajua watu wengi hawajajua mwaka huu umebeba ujauzito, na ujauzito huu wa vitoto vingi mbalimbali. Kwa hiyo ni mwaka ambao utazaa matunda, utazaa watoto hata miaka 10 ijayo. Kwa hiyo mwaka 2025 unaweza ukaendelea kuzaa mpaka mwaka 2035. Yaani unazaa tu, yaani mwaka mmoja unazaliwa mwingine tu, unazaliwa mwingine. Nasema hivi kwa sababu ninajua Mungu akimwambia mtu afunge siku 40, Musa alienda mlimani siku 40. Aliporudi amekuja na amri zinatuongoza mpaka leo, vizazi na vizazi. Musa ameenda kukutana na Mungu siku 40 mlimani. Aliporudi amerudi na mafuta ya kuongoza wana wa Israeli miaka 40. Sasa mimi ninapokuambia mwaka huu utazaa miaka mingine 10, unashangaa. 10 tu. Inatakiwa iwe kuanzia 40. Inatakiwa iwe milele. Inatakiwa iwe vizazi na vizazi. Kwa sababu sisi tunaweka standard kwa ajili ya watoto wetu watakaokuja. Kwamba watoto, yani watu huwa wananenaje, watoto wetu watakapokuja wajifunze kutoka kwako ya kwamba kama ni kunena mkiwa ibadani mnanena hivi, wanaombaje? Kuomba tunaomba hivi, wanafungaje? Angalau siku 40. Sio kwamba eti umefunga mpaka unajisikia kabisa roho inataka kutoka. Inatakiwa iwe standard kuanzia 40 na kuendelea kidogo. Kwa mwingine anafunga 40, hapo 40 zikiisha asema nimeongezea za kwangu 7 hapo. Kuna kajambo nakasubiria siku 7 hizi. Mwingine anakuambia naongezea 14 hapo. Mwingine naongezea 21 hapo. Ifike mahali wakiuliza wanafungagaje? Wanafungagaga kama sisi kuanzia 40 kuendelea. Majeshi, majeshi. We are setting up proceedings. We are setting up the standard. SI unit ya kuomba hapa. Wanakemeagaje? Huwa wanarudishagaje? Hapa. Hapa. Huwa wanapigagaje mwamba mpaka unatoa maji? Hapa utaona leo. Kwa nini ninakuandaa? Kwa sababu kuna baraka zinakuja. Zitakuwa zina baraka nyingine zinakusomba. Tutakuja kukukamata, hey, tukuopoe, kwa sababu umebebwa na mafuriko ya baraka. Haleluya. Kwa hiyo ninachokifanya mimi ni kukuandaa. Sema naandaliwa. Tukawa tunasema wewe fanya tu mchezo. Mimi Jumapili si nilikwambia tumemaliza tu, likatokea libaraka. Tulikuwa hata hatujajiandaa, lakini tukasema baraka ikishakuja unafanyaje? Kamata, songa mbele. Ikibidi kudandia kwa mbele unadandia.
Ikibidi udandie kwa ubavuni, dandia. Cha msingi kuna baraka zinakuja. Usipojiandaa zitakuwa zinakusomba, zitakupeleka. Mimi nasema tu. Kwa nini? Kwa sababu nikasoma andiko, anasema mkiwa ndani yangu na neno langu likiwa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, nanyi mtapewa. Wangapi ambao wako ndani ya Yesu? Wangapi ambao Yesu yuko ndani yao? Secret, siri ni hii hapa. Unapokuwa unaomba na Yesu yumo ndani, si inakuwa ni majadiliano tu ya kumwambia Yesu leo njoo tusemezane, asema Bwana. Kwa hiyo mnakuwa mnasemezana humo ndani, mnakubaliana leo tunaenda kulia, mnasonga kulia. Kesho mkikubaliana tunaenda kushoto, mnasonga kushoto. Mtondogoo mkikubaliana mnaenda mbele, kwa sababu maombi ni makubaliano. Unajua ninyi mlishawaza ninafunga mpaka anijibu. No, no, no. Huwezi kumlazimisha Mungu akujibu kwa maombi yapi. Kanuni tulishaambiwa, nimo ndani yake na mimi ndani yangu, naomba lolote. Unakuja kukuta kwamba this is a very very serious commitment, ya kwamba Yesu unamaanisha lolote. Sasa watu wa mwilini wanawaza, na midhambi yangu hii niombe lolote. Akiwemo ndani, kuwaza kwako ni kuwaza kwake, kuona kwako ni kuona kwake, kusikia kwako ni kusikia kwake, kutembea kwako ni kutembea, kwa sababu tumeungana. Yule aliyekwambia eti atakuua anajidanganya. Akitaka kukuua inabidi kwanza amtoe Yesu ndani, alafu jinsi tulivyochanganyika hawezi kumuondoa, kwa sababu sisi tumefichwa pamoja na Kristo ndani ya Mungu. Sasa kukuua yuko wapi? Wa kutuua kabla hatujafanikiwa hajazaliwa, hayupo duniani wala hata kuja kesho. Kosa pekee utakalolifanya kama mwana wa Mungu ni kumwacha Yesu. Ukimwacha Yesu ujiandae kulogwa. Na ukilogwa usisahau ya kwamba tunalogoaga. Kwa hiyo ukimwacha tu ukienda kule wakikuloga urudi upesi. Na mimi ninatoa tangazo wazi, tangazo la wazi, yeyote aliyepigwa kule nje na magonjwa, aliyelogwa na wachawi, kwa maana Biblia inasema kule nje kuna mbwa na wachawi, na mbwa wa kule hawachelewi kukuparura. Kwa hiyo ninalo tangazo leo, yeyote aliyeko kule nje, ukiparuliwa na mbwa wa huko, kimbilia humu kwa sababu kuna msaada. Ukilogwa na wachawi wa kule, kimbilia humu ndani kwa sababu kuna msaada. Yule mganga wa waganga, daktari mwenyewe Yesu Kristo anaishi hapa, Roho Mtakatifu anakaa hapa, Mungu Baba anakaa hapa, na wana wa Mungu tunakaa. Wana wa Mungu mnachezeaga wapi? Wana wa Mungu mnaombeaga wapi? Wana wa Mungu mnatoleaga wapi pepo? Sasa simpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Naendelea kusoma kitabu cha Kutoka. Nirudi pale kidogo. Na wana wa Israeli walikuwa na uzao mwingi sana na uzazi sana na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi, nao wakaendelea kuongezeka katika nguvu. Ni lazima ukiwa unasoma andiko ujue kama kitu kimoja kimetajwa mara mbili au mara tatu kinaweza kikawa kina maana tofauti. Ya kwamba uzao ni jambo moja, walikuwa wanazaa watoto, na hii imethibitishwa na wale wazalisha akina Shifra. Wanaulizwa na mfalme, ninyi mbona hamuui watoto?
Wa kiume anasema hao wanawake wa Kiebrania ni watu hodari, wakitaka kuzaa kabla hujawasaidia walishazaa, wameficha na mtoto. Lakini cha pili, wakaongezeka wakawa wengi. Kwa hiyo kuna kuzaa alafu na survival rate. Survival rate yao, hakuna kuzaa alafu watoto wakafa. Hakuna mwanamke aliyekuwa anabeba mimba alafu eti ikatoka. Kwa hiyo survival rate ndio iliyokuwa inasababisha waongezeke, ambacho hicho ni kipengele kingine tofauti, kwa sababu unaweza ukazaa kikafa, unaweza ukazaa biashara ikafa, unaweza ukazaa kazi nzuri baada ya mwezi ikafa. Kwa hiyo kinachojalisha ni kwamba tumezaa alafu survival rate iko 100%. Kwa hiyo tunakuwa wengi, tunazidi kwenye biashara, tunazidi kwenye kazi. Kinachozaliwa, ninaomba Mungu siku hii ya leo, kitakachozaliwa kwako kiishi, kiongezeke, ili kikuzidishe uwe mwingi kwa jina la Yesu, kikuzidishe uwe mkuu. Kumbe kinachozaliwa na kubaki ndio huwa kinamwongeza mtu anakuwa mwingi, lakini ule wingi wao ukasababisha sasa waongezeke pia nguvu. Haikanushiki wala haipingiki ya kwamba humu ndani tukishakuwa wengi maelfu ya watu, alafu cha pili tukawa tuna fedha, kinachofuata hapo nini? Kila mtu atakuwa anatukimbia. Tuna nguvu. Yaani ukimwambia mtu ng'oka, anang'oka asubuhi na mapema. Kwa hiyo mtu usije ukasoma tu wakazaliana wakaongezeka wakawa na nguvu. Kila kipengele kinajitegemea. Nguvu yao ilikuwa inatokana na uwezo wao wa kufanya kazi, uwezo wao wa kuzalisha. Ndio maana hebu nikusomea andiko hili ili upate maana zaidi. Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, akawaambia nini? Angalieni watu hawa wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Walikuwa na nguvu ya nini? Nguvu za mwilini za kuzalisha, nguvu ya kifedha, nguvu ya mazao. Yaani wana chakula, wana fedha, wana nguvu za mwili, wana akili, wana elimu kuliko Wamisri. Ni lazima ukiwa unasoma Biblia ujue ya kwamba kwenye kipindi cha njaa ya Misri, akili iliyowavusha Wamisri kwenye kipindi hicho haikuwa akili ya Kimisri. Kama kuna mtu ananielewa, haikuwa akili ya Kimisri, ilikuwa akili ya Kiebrania. Kwa hiyo hawa watu walikuwa wanajua kwa hakika kabisa ya kwamba watu wanaomcha Mungu huwa wana akili fulani inayowazidi wao. Kwa hiyo wakaanza kuwaogopa kwa sababu wanajua kutoka kwenye njaa mpaka kwenye utele tulitumia akili ya Kiebrania. Je, Yusufu ambaye ameshakufa lazima atakuwa ameacha watoto wenye akili kama za kwake. Ninaomba Mungu akupe uzao ambao watarithi ucha Mungu, watarithi akili ya mbinguni, watarithi utajiri ule utakaoujenga kwa jina la Yesu. Kwa hiyo alipokuja huyu mpya anawaza, sisi hatujafanya lolote, hatujafanya lolote. Nchi hii imejengwa na Waisraeli, nchi imejengwa na Wayahudi, mapiramidi yapo yamejengwa na Wayahudi, miji ipo imejengwa na Wayahudi, nchi ina mazao wamelima Wayahudi. Je, wakiamua kutugeuka si watatufukuza? Kumbe ambaye anakufuatilia na kukuonea wivu, anayekupiga vita ni kwa sababu ana kamungu kake anakalinda. And this time hatasimama Mungu, hatasimama mtu, haitasimama mizimu kukupinga, kwa sababu wewe kuna viwango ambavyo umevipata kwa akili ya mbinguni ambavyo haviwezi kubadilishwa na mtu yeyote, haviwezi kubadilishwa na mtu yeyote, haviwezi kuharibiwa na mtu yeyote. Kwa hiyo alipokuja huyu mfalme mwingine, it was authentic kuwa na wasiwasi. Alikuwa na haki ya kuwa na wasiwasi, Akiwa anajua tulipokuwa hatuna chakula, tuliletewa chakula na Wayahudi. Tulivyojenga hii miji wamejenga Wayahudi, na wakaanza kuona cha pili, tunavyozidi kuwatesa ndio nguvu inaongezeka. Haleluya. Kwa sababu mmoja akasema tuwatese, walivyokuwa wanateswa ndio wanazaliana sana, wanapoteswa ndio wanaongezeka sana, wanapoteswa ndio wanakuwa na nguvu sana, walivyokuwa wanateswa ndio ubunifu unaongezeka. Kwa kumbe wakati mwingine Mungu anaruhusu ainuke mtu akutese ili umtafute Mungu akupe hekima ya kutoka pale ulipo. Na mwaka huu ni mwaka wa kutoka. Kila mtu atatoka, kila mtoto atatoka, kila mmoja atapata ubunifu popote pale ulipo, kwenye huduma, kwenye biashara, kwenye masomo, kwenye kazi. Mungu akupe ubunifu wa kutoka ili uwe na nguvu kuliko adui zako kwa jina la Yesu. Kwa mfalme anakuja eti na solution changa changa, dhaifu dhaifu, anasema haya na tuwatendee kwa akili. Unamtendea mtu aliyekupa chakula kwa akili? Unamtendea mtu wa rohoni kwa akili? Mimi nataka nikwambie, kwao kuna mkono wa binadamu, lakini sisi tunao mkono wa rohoni. Wao wana mkono wa mwilini, sisi tuna mkono wa rohoni. Wao wana mkono wa binadamu, sisi tuna mkono wa Mungu. Anasema eti tuwatendee kwa akili. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie aliyekupa chakula utamtenda kwa akili wewe? Na kinachozuiwa hapa, wasije wakaongezeka tena, ikatokea vita, wao na wao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao, nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba, Pithom na Ramesesi. Lakini kwa kadiri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea, nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Haleluya! Ya kwamba jamaa kaja na wazo ya kwamba hawa jamaa wanaongezeka sana, tuwatese. Mimi nataka niwatangazie asubuhi ya leo ya kwamba waache wakutese, waache waweke mipango yao vizuri, waache waweke, watengeneze utaratibu wa mateso. Ongezeko haliwezi likazuiwa kwa mateso. Ongezeko la mtu wa Mungu haliwezi likazuiwa kwa sababu eti kuna mtu amekupa kazi. Kadiri unavyozidi kuwaongezea mzigo ndivyo wanavyozidi kuwa wabunifu. Kadiri wanavyokuwa wanateswa ndivyo wanavyozidi kuongezeka nguvu. Na mimi ninaomba siku hii ya leo, yale mateso yametosha, yakupe hekima sasa ya kusonga mbele. Akitokea adui, unajua huyu ndio yule yule wa mwaka jana, huyu ndio yule yule wa mwaka juzi, huyu ndio wa mwaka uliopita yule. Hata kuchelewesha, hata kuharibia, hata badilisha mwelekeo wako kwa jina la Yesu. Uongezeke kwa jina la Yesu. Uzidi kila mahali utakapokuwa, uongezeke, uwe na viwango vya juu. Ninaagiza kuanzia leo viwango vyako vianze kubadilika, viongezeke, viwango vya akili, viwango vya ubunifu, viwango vya nguvu, nguvu ya maombi, nguvu ya kuwashinda adui zako. Viwango vyako viongezeke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema naongezeka, sema nazidi. Mungu akuzidishe, uzidi sana katika nchi, uzidi kwenye hema yako, uzidi kila mahali utakapokuwa kwa jina la Yesu. Jamaa wanateswa, wanazidi kuongezeka, wanateswa, ubunifu unaongezeka. Kila unapomtesa kesho unakuta amenona. Unawaza eti utamkondesha mtu wa Mungu kwa sababu ya mateso. No, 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 no. Zama hizo zimepita. Kama ulijaribu mwaka jana, ukijaribu mwaka huu utakonda mwenyewe, utakufa mwenyewe, utaharibikiwa mwenyewe, utaacha njia mwenyewe. Bali sisi wana wa Mungu tunasonga mbele, tunachanja mbuga, tunasonga mbele Kuna mahala ambako tumeitwa tunakwenda, tumeitwa kugeuza falme za dunia kuwa falme za mwanakondoo na za Kristo wake. Wale ambao wanajaribu kutuvuta nyuma wenyewe wataanguka na kuzimia. Hey, rakapashatalalaba rekaporima sandududu. Wanasema nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na matofali na kila namna ya kazi na mashamba, kwa kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali. Kisha mfalme wa Misri akasema, na wazalisha wa Waebrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua. Akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona wao katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanaume basi muueni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi. Lakini wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri, lakini wakawahifadhi hai wale wanaume. Haleluya! Mungu akiwa anataka kuliokoa taifa, huwa analiokoa kwa dharura. Anabadilisha hata mioyo ya wale maadui, anabadilisha hata mioyo ya wale waliotumwa ili wakuharibie. Ndiyo maana siku hizi na design yetu ya maombi imebadilika kidogo, ya kwamba wakati tulipokuwa tunaomba kule kwenye siku 40, zamani ulikuwa umezoea unaagiza tu malaika watakatifu wanilinde. No, siku hizi unaomba tofauti. Rikapashatarabaseke, ninaagiza viumbe wa rohoni, mapepo wachafu na majini, mkitumwa kuja kunishambulia, ninageuza nia yenu munisaidie. Chuma ulete, majini ya chuma ulete, ninawaagiza kwa damu ya mwana kondoo, mahala popote mlikotumwa, yeyote aliyewatuma atakapokuwa anawatuma, mkiwa mnatoka kwake kuja kwangu, chukueni fedha zake muniletee mimi. Kubadilisha tu staili. Akina Shifra ni wa Misri, lakini wameambiwa uwa Waisraeli, wenyewe wakageuzwa moyo na Mungu. Na mimi mchana wa leo ninaagiza kwa jina la Yesu, kila adui aliyetumwa akushambulie, ninamgeuza moyo awe msaada kwako. Ninaagiza viumbe wa rohoni na viumbe wa mwilini, wanadamu pamoja na mashetani, kwenye huu mwaka wa kuinuliwa, kwenye huu mwaka wa kufanikiwa, kwenye huu mwaka wa kuvuna kipimo kimoja kwa 100, wote waungane. Watu wa Gerari bila shaka walikuwa wanafanya kibarua kwa Isaka, bila shaka walikuwa wanalima mashamba ya Isaka. Walivyoona amefanikiwa, na wenyewe ndio watumwa, wakamwonea wivu, lakini walikuwa wamechelewa. Kwa mchana wa leo ninaagiza kwa jina la Yesu, popote walipo wanadamu, walipo mashetani, walipo malaika watakatifu, watakutumikia, watainyosha njia yako, watayanyosha mapito yako. Wale ambao wanaona wivu wataona wivu baadaye ukiisha kufanikiwa, lakini mwanzoni hapa ninawaagiza wawe vibarua wako, ninawaagiza wakutumikie. Wanapenda wakutumikie, hawapendi wakutumikie, wanataka wakutumikie, hawataki wakutumikie, katika jina la Yesu. Sema imekuwa kwa jina la Yesu. Sema imekuwa kwa jina la Yesu. Anasema eti mkiwazalisha, mkiona mtoto wa kiume, hii ni vita ya ongezeko. Hawataki Wayahudi waongezeke, lakini hata wale waliotumwa kuwazuia wakageuzwa mioyo. Kwa nini? Mungu ana namna ya kugeuza mioyo, na mioyo ya yule aliyekutesa igeuke aanze kukusaidia. Moyo wa yule aliyekudharau jana aanze kukuheshimu. Moyo wa yule aliyekufukuza aje akutafute, mwanangu uko wapi? Binti yangu uko wapi? Wale waliokukimbiza wageuke uanze kuwakimbiza wewe. Wale waliokuwa wanabomoa vya kwako waanze kuchukua tofali wajenge walichokibomoa. Kwa nini? Kwa sababu kinywa cha Bwana kimeyasema hayo. Wale karabashatama. Kwa sababu hii ni namna ya tofauti.
Ya kupigana vita ya kufanikiwa, ni namna tofauti ya kupigana vita ya ongezeko. Na leo nataka tutumie muda kidogo kwa ajili ya kuomba. Unaomba namna gani? Waagize waliojipanga kukuharibia wageuke wakusaidie. Wale waliokuwa wanabomoa unavyovijenga wachukue tofali zako warudishe mahala pake, wajenge mpaka waone kabisa kimekuwa kitu. Karababa shatalalaba rekaparamashata. Hawa akina Shifra, hawa ni wa Misri, lakini wanakiuka sheria ya mfalme kwa sababu mioyo yao imekamatwa na roho wa Bwana. Ni wa Misri, lakini Biblia inasema wanamcha Bwana, wanamhofu Mungu. Kwa nini mioyo imegeuzwa? Leo kwa jina la Yesu Kristo ninaagiza hata adui zako watakapokuwa wanatuma watu, watume watu wenye hofu ya Mungu. Kama kuna siri yote imefichwa kwa namna ya kutumia viumbe wa rohoni wanaomcha Bwana, wasikilize zile siri alafu wakuletee wewe. Wakitumwa kukuharibia, wakatae kukuharibia. Dunia imejengwa kwenye taratibu ya kwamba watu wakitaka kuharibu afya yako wana uwezo wa kutuma viumbe wa rohoni wageuke kuwa bakteria waje wakushambulie. Na mimi kwa namna ya rohoni ninawageuza bakteria wale waliotumwa wawe viumbe wa kumeng'enya chakula kile kinachoingia tumboni ili kiweze kupokelewa vizuri mwilini. Kama kuna bakteria yoyote ambaye ametumwa leo, ninamgeuza kwa jina la Yesu, ninamgeuza akusaidie badala ya kukudhuru. Kama kuna virus wametumwa wakusaidie badala ya kukudhuru. Mashetani waliotumwa kwa ajili ya kuharibu biashara yako waende kwenye kila kona wakalete wateja wakusaidie. Mwambie mwenzako, vita ya ongezeko hii inapiganwa na wafalme. Mfalme wa Misri amekuja na hakuna wa kuwasaidia. Kwa nini? Wale ambao wangeenda kuwasemea kwa mfalme walishakufa, lakini wana wa Israeli wamebaki, tumaini lao ni Mungu tu. Ndio maana Biblia inasema mateso yao yalipoongezeka wakamlilia Bwana. Miaka 400 imefika wakaanza kulia. Miaka 430 imefika wakaanza kulia. Miaka 440 ilipotimia, Mungu akamfuata Musa jangwani, akamwambia Musa, imefika wakati nataka kuwatoa hao watu. Lakini ilikuwaje? Kila wanapoteswa wanazidi kuongezeka, kila wanapojaribu kuuawa ndiyo survival rate inaongezeka. Kila atakayejaribu kuua biashara yako itakuwa inakufa ya kwake, ya kwako inaongezeka. Atakayejaribu kuyafunga masomo yako atafungiwa ya kwake, ya kwako yataongezeka. Anayejaribu kuharibu familia yako itaharibika ya kwake, ya kwako itaongezeka. Anayejaribu kukuondoa kazini pale, ninaagiza leo kwa jina la Yesu ya kwamba anaharibikiwa yeye, bali wewe unaongezeka. Anayewaza kuua huduma yako leo kwa jina la Yesu ninaagiza huduma yake iharibike, bali huduma yako itaongezeka, itakuwa na kuongezeka. Kwa nini? Kwa sababu hata wale walioagizwa na miungu yao watageuka, watakutumikia. Hebu kama kuna mtu ananielewa, simama pale ulipo. Nataka leo tuombe. Tunaomba nini? Unageuza utaratibu wa kawaida wa rohoni kwa ajili ya kuwaagiza wale waliotumwa ili wakuharibie. Leo tunawageuza watutumikie. Wale waliotumwa kuharibu tunawageuza watumike kujenga.